بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea na madarasa haya ya kumueleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kitabu cha Al-Qadhi Iyadh cha Ash-Shifa bitaarifi Huquqi al-Mustafa. Na tulikuwa tumeanza katika madarasa yaliyotangulia kuelezea utukufu ama cheo cha Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehema na amani zifikie, na tukaanza kwa aya ama utukufu wake kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu katika Qur'ani. Na aya tuliyosema tutaingia leo ni neno la Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu pale alipomwita, yani manake Mwenyezi Mungu katika Qur'ani amemuita Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa ni nuru, na pia amemuita kuwa ni mwangaza wenye kunawirisha, yani wenye kuangaza wengine. Asema Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Anasema hakika imewajieni nyinyi kutoka kwa Mwenyezi Mungu nuru na kitabu kinachopambanua mambo ama kitabu kilicho wazi. Allah Jalla Jalalu asema qad ja'akum, yani imewajieni nyinyi. Mwenyezi Mungu atuambia kwa imekuja kwetu sisi min Allahi, kutoka kwa Allah Jalla Jalalu, vitu viwili, nuru ni nuru, ni mwanga wa kitabu mubin, na kitabu ambacho sasa ni Qur'ani. Hii nuru, wengi katika mufassirina wasema nuru iliyokusudiwa hapa ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maanake vitu viwili tulivyoletewa sisi ni kuwa ametumilizwa mtume kwetu, na yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amekuja na Qur'ani ambacho ndio kitabu kilicho wazi kabisa. Naam, kwa hivyo tuangalie Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu katika Qur'ani amemsifu Bwana Mtume kuwa ni nuru. Ndio utaona wengi katika washairi wale waliotangulia tangu kutoka wasalaf, tangu kutoka maswahaba walikumuita Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa ni nuru. Kisha sehemu nyingine asema Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Asema kwa hakika sisi tumekutumiliza wewe shahidan, huwa ni mwenye kushuhudia vitendo vya umma huu, wa mubashiran, ni mwenye kubashiria ha? Yani mwenye kubashiria ni mwenye kupeana bishara njema, kusema mtu akifanya hivi ana pepo, mtu akifanya hivi ana radhi za Allah Jalla Jalalu. Kisha wanadhira, na mwenye kuonya eh? Na hizi ndio sifa mbili ambazo mu'min afaa kuwa nazo ikiwa yeye kweli ataka kuita ama kufanya da'wa kwa ajili ya Allah Jalla Jalalu, kuwa awe ni mubashir, yeye sana sana awe anapeana bishara, anabashiria watu mema, ukifanya hivi kuna khairi hii, ukifanya hivi kuna khairi hii. Kisha lakini vile vile awe ni nadhir, yani ni mwenye kuonya. Ikiwa mtu anakosea unamkanya, unamuonya, bwana angalia kufanya hivi kuna hatari fulani, ukiwa taswala kuna kadhaa. Kisha asema Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, wadaiyan ila Allahi biidhnihi. Kisha pia yeye Bwana Mtume, yani Mwenyezi Mungu asema tumekutuma wewe, tumekutumiliza wewe kuwa ni mwenye kushuhudia na ni mwenye kupeana bishara na ni mwenye kuonya. Kisha wadaiyan ila Allahi biidhnihi, na ni mwenye kufanya da'wa, mwenye kuita kwa Allah Jalla Jalalu biidhnihi, kwa idhni ya Allah Jalla Jalalu. Kisha asema wasirajan munira, na hapa ndo tunapataka wasirajan munira, na ni mwangaza. Subhanallah, ni mwangaza aina gani? Munira ni wenye kuangaza pia, yani wenye kunawirisha. Ni mwangaza ambao haujifaidishi yeye peke yake, bali hata sisi tupata nini? Tupata hidaya, tupata kuongoka kwa ajili ya nani? Ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ama kwa ajili ya nuru yake. Pia katika kuonyesha ukubwa ama utukufu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni neno la Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu asema katika sura maarufu, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak, mpaka mwisho wa sura. Asema Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, alam nashrah laka sadrak, je, sisi hatukukupanulia wewe hatukukundulia wewe kifua chako ha? Yani moyo wako tulifanya upana mpaka ukaweza kupata nini? Ukapata wahi. Kisha asema Mwenyezi Mungu, wa wada'na anka wizrak, na tukakukatia ama tukakuondolea wewe mapungufu yoyote eh? Ima baadhi ya maulama wasema yani wizr ni dhambi, lakini yajulikana kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hatendi dhambi. Kwa hivyo wengi ama baadhi ya mufasirina wamefasiri kuwa wizr hapa makusudio si dhambi kwa lugha, maana dhambi kilugha ni makosa makubwa, lakini imependelewa hapa yale mapungufu ambayo labda kwetu ingekuwa ni Mambo ambayo si haramu, hata labda si makuruhu, lakini kwa bwana mtume ni hailingamani na daraja yake. Kama hivyo baadhi ya maulama wamesema la, hapa haipendelewi ati madhambi aliyoyatenda bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini mapendeleo ni dhambi alizotendewa yeye, yani watu waliomkosea yeye Mwenyezi Mungu amewasamehe kwa dua za nani? Za bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kwa ajili ya cheo chake. Kisha asema alladhi anqadha dhahrak, yani hayo madhambi ama hayo mapungufu, hayo wizri, yani ambayo kwamba imeitwaje, imebetesha, imefanya, imetia uzito katika nini? Katika mgongo wako. Kisha hapa ndo tunapotaka asema Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, wa rafa'na laka dhikrak. Na kwani sisi hatukukuinulia cheo chako? Subhanallah, hatukukuinulia utajo wako, hatukukuinua wewe utajo wako, ama kwa ajili yako utajo wako. Subhanallah. Yani warafa'na laka dhikrak, maulama wasema ama baadhi ya maulama wasema kuwa maana ya kuwa cheo chake ama mwito wa bwana mtume sallallahu ama utajo wa bwana mtume umeinuliwa ni kwa ajili ya nubuwa, kwa ajili ya utume. Na utaona mpaka siku za mwisho madamu imani iko kwa bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam utajo wake unainuka tu. Baadhi ya maulama wasema maana ya kuwa utajo wa bwana mtume umeinuka ni kuwa hataji Mwenyezi Mungu isipokuwa yeye pia yuatajwa. Mtu akitaka kusilimu lazima aseme ashhadu an la ilaha illa Allah, na Uislamu hautimii mpaka amalizie wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Angalia, mtu yeyote mwenye kutaka kuleta kalimatu twaje at-tauhidi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, mwenye kuadhini, mwenye kukimu swala, hata mwenye kutoa khutba ataanza na alhamdulillah, lakini lazima pia amswalie nani? Amswalie bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lazima atoe shahada kwa Allah jalla jalalu kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa isipokuwa yeye, na pia atoe shahada kuwa bwana mtume ndo mtume wa mwisho sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo hii ni takriri, asema twaje Qadhi Iyadh kuwa hii ni takriri, yani haya maneno haya Mwenyezi Mungu kusema warafa'na laka dhikrak la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, asema hii ni kuwa Allah jalla jalalu anainua ama ana kariri, kukariri yani kukubali na kumkumbusha bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam neema zake alompa na ukubwa wa manzila yake, yani cheo chake kwa Allah jalla jalalu, na ukarimu wake kwa mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuwa amepanua moyo wake, yani aliposema alam nashrah laka sadrak, mpaka akapata imani, mpaka akapata kuweza kuongoza watu, mpaka akaupanua, mpaka akaweza kufahamu wahi, mpaka akaweza kufahamisha maswahaba wahi ule. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea kusema, yani yeye Qadhi Iyadh aendelea kusema, asema mpaka mwisho akaeleza kuwa rutba ama cheo cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kiko juu sana, kwa ajili Mwenyezi Mungu ameinua utajo wake ya kuwa hakuna khatibu wala mtu mwenye kutoa shahada wala mwenye kuswali wala mwenye kuadhini wala mwenye kukimu isipokuwa lazima kimtaja Allah jalla jalalu, amtaje na nani? Na mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kwa namna hii ndio twaona namna ambavyo cheo cha bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam au utajo wa bwana mtume umefanya nini, umeinuka. Naam. Imepokewa Abu Ya'la amepokea na Ibn Hibban akaisahihisha katika hadithi, asema Abu Sa'id al-Khudri apokea kutoka kwa bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa Sayyidina Jibril alimjia. Sayyidina Jibril alayhi salam alimwendea bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, hakika Mola wangu na Mola wako asema, wajua vipi sisi tumeinua utajo wako? Bwana mtume kisha akajibu akasema Allahu wa rasuluhu a'lam. Yani yule sahaba ama bwana mtume asema kumwambia sahaba kuwa Jibril alinijia mimi akanambia kadha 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 kadha. Je, wajua Mwenyezi Mungu amekuinua vipi cheo chako ama utajo wako? Mimi nikasema Allahu wa rasuluhu a'lam. Ehe, qala, kisha akajibu Jibril akasema qala idha dhukirtu dhukirta ma'i, yani Mwenyezi Mungu ajibu ama asema kuwa nikitajwa mimi, yani akitajwa Allah jalla jalalu, dhukirta ma'i, utatajwa pamoja na mimi. Naam, la ilaha illallah. Na Ibn Ata asema maana ya kuwa ameinuliwa dhikri yake ni kuwa Mwenyezi Mungu amejalia ukamilifu wa imani ni kumtaja mtume wa Mwenyezi Mungu jalla jalalu pamoja na kumtaja Mola wake, ni kumtaja mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wa sallam pamoja na kumtaja Mola wake jalla jalalu, ndio imani itatimia kama tulivyotanguliza kusema, yeyote atakayekusilimu mpaka afanye nini? Mpaka amtaje Mwenyezi Mungu na amtaje mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na inshallah katika darasa itakayokuja tutaendelea na aya, bado ziko nyingi.
Na kama tulivyosema hatutotaja kila kitu alichokitaja Al-Qadhi Iyadhi rahmatullah alayhi, ni tutataja yale ambayo tutaona labda ni munasib zaidi inshallah kwa hali yetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.